Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, wafuatiliaji wa darasa zetu na mawaidha mbalimbali, katika kipindi chetu leo tutazungumzia mada ya mafungamano kati ya tabia njema na aqida na ibada. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na mafungamano yaliyopo katika tabia njema, makarimul akhlaq, na aqida, yani imani na ibada. Maana yake makarimul akhlaq, tabia njema pamoja na imani, yani na aqida. Ukisema al-aqida ni al-iman, yani al-imanu billah, yani aqida ya Muislamu ambayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aqida imefungamana na tabia njema na ibada pia zimefungamana na tabia njema. Kwa hivyo ni vitu vitatu, manake tabia njema imefungamana na aqida, alafu tabia njema imefungamana na ibada. Kwa hivyo ni tabia njema na aqida na ibada. Lakini tabia njema na tabia njema imezifungamanisha hizi vitu viwili ambavyo ni aqida pamoja na ibada. Ndani ya aqida kuna tabia njema na ndani ya ibada kuna tabia njema. Manake aqida iliyokuwa sahihi na aqida iliyokuwa safi ni lazima ndani yake ifungamane na tabia njema, na ibada zenye kufanywa kwa ukamilifu ambazo ibada hizo hazina mashaka, nazo ndani yake ni lazima zifungamane na tabia njema. Kwa hivyo makarimul akhlaq ndiyo msingi mkubwa katika kusimama kwa akida, akida iliyokuwa nzuri na iliyokuwa sahihi, na ibada zilizokuwa sahihi zinazofanywa kwa ukamilifu. Na hilo liko wazi la kwamba akida imefungamana na tabia njema, liko wazi kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Na tufahamu kwamba tabia njema zinapokuwa juu zaidi kwa mtu, yani mtu anapojipamba na tabia njema nzuri zaidi, ni dalili ya kwamba mtu huyu imani yake au akida yake iko juu. Kinyume chake, mtu anapojipamba na tabia mbovu, tabia mbaya, tabia zisizofaa katika dini na zisizofaa katika jamii, basi ni wazi kwamba mtu huyu imani yake, akida yake imeshuka. Ni dalili ya kushuka kwa imani yake au kutokuwa na imani kabisa. Inaweza kuwa hivyo, ikawa ni dalili ya tabia njema kuwa ni dalili ya kuwa na imani ya hali ya juu. Kinyume chake, tabia mbovu ni kuwa ni dalili ya kushuka kwa imani au kuondoka kabisa. Kwa hivyo kipimo sahihi cha kumpima mtu kwamba huyu ana imani kubwa, imani ya hali ya juu, basi ni kutazama tabia zake, ni kumtazama yule mtu katika tabia, amejipamba kwa tabia gani.
Na kipimo hicho hicho cha kujua kwamba mtu huyu hana imani au imani yake ina udhaifu au imani yake imeshuka, basi pia kipimo kikubwa ni kutazama katika tabia zake. Wakati Qur'ani inapotutaka tufanye uadilifu, al-adlu al-adala ni min makarimil akhlaqi, uadilifu ni katika tabia njema. Lakini kabla ya kututaka tufanye uadilifu, nyuma yake lazima itaje imani, maanake itaje aqida, kwa sababu aqida la yanfaku an makarimil akhlaqi, aqida haiachani na tabia njema. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye uadilifu, na uadilifu ni katika tabia njema. Lakini kabla ya kututaka tufanye uadilifu, nyuma yake anatutaka kwanza tuwe ni wenye imani, tuwe ni watu ambao tayari tuna imani, kwa sababu imani ndiyo aqida, na kama tulivyotanguliza maneno, aqida haikuachana na tabia njema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqisti, kuweni ni wenye kusimamia mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani muwe na msimamo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shuhadaa bilqisti, wenye kushuhudia uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala kusiwachukulie nyinyi ile mifundo ya watu isiwapelekee hikdi za watu, ala alla taadilu, juu ya kwamba msifanye uadilifu. Ile mifundo ya watu isiwafanye kwamba msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani kufanya uadilifu ni kuwa karibu zaidi na uchamungu. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa yale mnayoyatenda. Kwa hivyo utaona katika aya hii Mwenyezi Mungu anataka watu wafanye uadilifu, na uadilifu, adala min makarimil akhlaq, uadilifu ni katika tabia njema. Lakini kabla ya kutaka lile jambo la kufanya uadilifu, nyuma yake akawahutubia watu walioamini, kwa maana ya kwamba uadilifu umefungamanishwa na imani, na imani ndiyo aqida. Manake huwezi ukafanya uadilifu kama katika moyo wako hakuna chembe ya imani. Vile vile ukweli ni katika makarimul akhlaki, mtu kuwa mkweli ni katika tabia njema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, enyi ambao wameamini kuweni pamoja na wakweli. Unaona, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wakweli, yani tuwe pamoja na wale ambao ni wakweli, lakini nyuma yake kwanza ametanguliza imani, lakini amewahutubia wale ambao wameamini. Kwa hivyo ukweli, kuwa mtu mkweli ni katika tabia njema, na tabia njema haiachani na imani. Imani ndiyo aqida. Kwa hivyo utaona kwamba ili aqida ya mtu iweze kuwa juu, basi lazima aqida hiyo ipambwe na tabia njema. Kwa hivyo imani haiwezi kuachana na tabia njema.
Na vile vile katika kufungamanisha tabia njema na imani, manake msingi wa mada yetu ni tabia njema na imani, makarimul akhlaq ma'al aqida, tabia njema pamoja na aqida. Al aqida huwa al iman. Katika kufungamanisha tabia njema pamoja na imani na matendo mema na ihsan, ambayo ihsani ni iman, ihsani al-iman, na al-imani huwa al-iman, na makarimul akhlaqi ma'al imani wal a'malu salihati ma'al ihsan. Kwa vitu hivi manake vinafungamana, vinaingiliana. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, waman ya'mal minas salihat min dhakarin au untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna naqiran waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman ya'mal minas salihati, na ambaye anafanya amali katika amali njema, minkum min dhakarin au untha, ambaye mwenye kufanya amali katika amali njema mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'min. Manake kufanya amali njema, kufanya matendo mema, iwe anayefanya ni mwanamke au ni mwanaume, lakini ni mu'min. Na kule kufanya amali njema ni min makarimil akhlaq, ni katika tabia njema. Huwezi kuwa unafanya amali njema alafu usiwe na tabia njema, manake lazima utakuwa una tabia njema. Wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'min. Kwa hapa kumefungamanishwa matendo mema na imani. Kwa hivyo makarimul akhlaqi ma'al aqida, ulaika yadkhuluna aljanna, Mwenyezi Mungu anasema hao ndio watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqiran, wala hawatodhulumiwa hata kidogo, hawatodhulumiwa kwa ufakiri, hawatodhulumiwa muda wa kuwa wametenda matendo mema na hali ya kuwa ni waumini. Manake huwezi ukafanya matendo mema kama si muumini. Kwa hivyo ni lazima kwamba imani imefungamana na makarimul akhlaq. Waman ahsanu dinan, na ni nani mzuri zaidi kwa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye ameutoa ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana dhati yake yote ameielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa ni muhsin, ni mwema, ni mtu mwenye imani. Wattabaa millata Ibrahima hanifan, na akafuata mila ya Ibrahim. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na amemfanya Mwenyezi Mungu Ibrahim kuwa ni khalil, ni mpenzi wake. Kwa hivyo katika aya zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuamrisha uadilifu amefungamanisha uadilifu na imani, na imani ndiyo aqida. Katika kuamrisha asidiq, ukweli, amefungamanisha na imani, na asidiqu na aladlu min makarimil akhlaqi. Na katika kufanya matendo mema amefungamanisha na imani, na kufanya matendo mema min makarimil akhlaq. Kwa hivyo makarimul akhlaq ndiyo kipimo sahihi cha kutambua imani ya mtu kwamba huyu mtu imani yake iko juu au imani yake imeshuka. Na hili halina shaka kwamba imani ya mtu inaweza ikapanda na imani ya mtu inaweza ikashuka. Maana yake kumetiliwa nguvu katika kupanda kwa imani. Wanasema warujihati ziyadatul iman bima tazidu ta'atul insan, na kumepewa nguvu kuzidi kwa imani kwa namna ambavyo inavyozidi toa ya mtu. Yani kila mtu anapozidisha toa mbele za Mwenyezi Mungu, na ndiyo imani yake inapanda. Kwa hivyo kila mtu anapozidi kujipamba zaidi na makarimul akhlaki na tabia njema, kwa hivyo mtu huyu akida yake dini yake, Uislamu wake, imani yake inakuwa iko juu na inakuwa ni yenye nguvu. Kwa hivyo tabia njema ni kipimo sahihi cha kwamba mtu huyu imani yake iko juu au imani yake imeshuka. Mtume sallallahu alayhi wasallama alayhi salatu wassalam amebainisha mafungamano hayo yenye nguvu kati ya imani na tabia njema na kati ya imani na unafiki kwa upande mwingine, na amebainisha vile vile kati ya ukweli na kutekeleza ahadi na uaminifu na vinyume vya tabia hizi. Manake aswidiqu walwafau walamana, hivi vyote ni katika tabia njema. Mtu kuwa mkweli, kuwa ni mwenye kutekeleza ahadi na kuwa ni muaminifu ni katika tabia njema. Mtu mwenye sifa hizi anaambiwa kuwa mtu huyu amejipamba kwa tabia njema. Kwa hivyo Mtume amebainisha katika hadithi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, wa idha waada akhlafa, wa idha atumina khan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika makarimul akhlaq pamoja na imani kwamba kujua tabia njema ni zipi na kinyume chake ni inakuwa ni mtu wa namna gani. Akasema alama za mtu mnafiki ni tatu. Akizungumza mtu huyo, idha hadatha kadhaba, akizungumza usema urongo, wa idha waada akhlafa, na akiahidi anakwenda kinyume na ahadi yake, wa idha atumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Kwa hivyo kusema uongo na kuvunja ahadi, kutotekeleza ahadi na kufanya khiana, mambo haya matatu ni katika tabia mbaya, ni katika tabia zenye kulaumiwa. Manake muumini wa kweli analazimishwa na sheria ajipambe na tabia njema, na katika jumla ya tabia njema ni kusema ukweli, na katika jumla ya tabia njema ni kutekeleza ahadi, na katika jumla ya tabia njema ni kufanya uadilifu, ni kutofanya khiana. Kwa hivyo mwenye kujipamba na kinyume cha sifa hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mtu huyu ni mnafiki. Na mtu atakapokuwa mnafiki, basi akida yake itakuwa na mashaka, atakuwa ana upungufu katika akida na katika imani, kwa sababu mambo hayo matatu, tabia njema ni yani ukweli na kutekeleza ahadi na kufanya uadilifu, ni katika vitu vyenye kumpandisha mtu imani yake, ni katika makarimul akhlaki ambazo mtu akijipamba nazo imani yake inakuwa imepanda daraja na imani yake inakuwa ipo juu. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arbaun man kunna fihi kana munafikan khaliswa, kuna mambo manne hayo iwapo mtu atakuwa nayo, yani atajipamba nayo, basi mtu huyo atakuwa ni mnafiki khalis, mnafiki aliyetakata. Wa man kanat fihi khasla, na ambaye ana katika hayo mambo manne jambo moja tu, basi kana fihi khaslatan minan nifaki, atakuwa ana jambo moja katika unafiki. Hata yadahunna, mpaka ayaache mambo hayo, au yadaha, au aliache jambo hilo hilo moja. Kama atakuwa nayo yote, anakuwa ni mnafiki aliyekamilika. Maanake hizo ndio sifa za wanafiki. Na mnafiki imani yake imeshuka au anakurubia kuwa hana imani kabisa. Kwa hivyo mtu mwenye kujipamba na sifa za kinafiki, akida yake inakuwa imeshuka au imeondoka kabisa. Katika mambo aliyohadharisha Mtume, la kwanza akasema, idha hadatha kadhaba wa idha ahada ghadara wa idha waada akhlafa wa idha khasama fajara. Hizi sifa nne ni katika sifa za unafiki.
Mtu yoyote mwenye kuwa nazo sifa hizi anakuwa ni mnafiki khalis, yani amekamilika katika daraja ya unafiki. Kadiri mtu anavyopanda juu kuwa na daraja ya unafiki, ndivyo anavyozidi kuwa chini katika daraja ya imani. Kwa hiyo utaona kujipamba na tabia mbaya kunamfanya mtu kuporomoka kuwa chini kabisa katika imani, na akida ya mtu huyu inakuwa ni mbovu, inakuwa sio sahihi. Na kinyume chake kujipamba na tabia njema, tabia ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndizo alizofundisha, kama mwenyewe alivyosema, buithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Maana yake tabia tukufu, uko juu ya kilele cha imani, imani yako imefika mwisho, uko juu kabisa kuliko viumbe wote kwa imani, kwa sababu tabia zako ni njema. Na kadiri mtu anavyojipamba kwa tabia njema, basi imani yake, akida yake ndivyo inavyopanda juu zaidi. Kwa hivyo, watukufu wa Islam, ni lazima kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila muumini ambaye imani yake imekamilika na ni yenye daraja kujipamba na tabia tukufu, kujipamba na tabia njema, kwa sababu tabia njema, kujipamba kwa tabia njema ndiyo dalili ya kuonyesha mtu huyu kuwa ni mwenye akida na imani iliyokamilika. Kwa hivyo ni lazima basi muumini yoyote ajipambe kwa tabia njema, ni lazima. Ni lazima muumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu an yakuna kariman jawada, awe ni mkarimu, samhan, awe ni mwepesi, hasan aljiwari, awe na ujirani mzuri, akae vizuri na jirani wake, akae vizuri, awe na ujirani mwema, asiwe ni jirani mbaya na asiwe ni jirani mwovu, kwa sababu kuwa na tabia mbaya na jirani, kumuudhi udhi jirani ni katika tabia mbaya. Kwa hivyo hiyo sio sifa ya muumini. Kuwa na tabia mbaya sio katika sifa za muumini. Muumini wa kweli ni yule anayejipamba kwa tabia njema, anatambua haki za jirani yake, anatambua namna nzuri ya kuishi na jirani yake. Kwa hivyo hamhudhi, hamkeri, hamfanyii ubaya. Akipika chakula humpelekea, asubuhi akiamka huenda kumwangalia, akipatwa na tatizo kamkimbilia. Hizi ndizo katika sifa za muumini na ni katika tabia njema. Kwa hivyo muumini yoyote hafanyi mambo mabaya ya kumuudhi jirani wake. Na vile vile muumini, katika sifa za muumini ni kujua namna nzuri ya kumkirimu mgeni pale atakapojiliwa na mgeni wake. Mtume swalla salam anasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho. Maanake hakuna mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho ila ni mu'min, ila mtu ambaye imani yake iko juu na akida yake iko juu, ni yenye kusalimika. Mtu huyu lazima atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu, anaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu na anamuamini kwa kufanya amali njema alizoziamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupa dalili au alama za mtu mu'min. Anasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na ambaye awe ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarah, basi asimuudhi jirani yake. Yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, na ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Utaona mambo haya mawili utadhania kana kwamba ni mambo madogo sana, lakini kuishi vizuri na jirani yako ni katika jambo kubwa sana. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na sahaba wake, katika mazungumzo yake akawaambia, ithnani la yanzuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, Watu wawili hatowatazama kwa huruma, hatowafurahikia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Qati'u rahimi wa jaru su, mwenye kukata udugu na jirani muovu. Kukata udugu ni katika tabia mbaya na kuwa na ujirani mbaya ni katika tabia mbaya. Kwa hivyo hizi sio katika sifa za muumini. Mtu mwenye akida nzuri na mtu mwenye imani hawezi kujipamba na sifa hizi, lazima atajipamba na sifa nzuri na tabia njema ambayo ni kuunga udugu na kuishi vizuri na jirani yake. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kasama bainakum akhlaqakum, amezigawanya kati yenu tabia zenu, kama kasama bainakum arzaqakum, kama alivyozigawanya kati yenu riziki zenu, kama ambavyo vile riziki zilivyogawanywa na Mwenyezi Mungu kati ya waja, na ndivyo hivyo hivyo tabia zilivyogawanywa na Mwenyezi Mungu kwa waja. Manake tabia ziko mafungu mafungu. Wanapokuwepo watu watatu, basi tufahamu kwamba kuna tabia aina tatu. Wanapokuwepo watu watano, sita, saba, 10, wa halumajara, kila kundi linapokuwa kubwa na tabia zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu tabia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawanya kwa waja kama ambavyo alivyozigawanya riziki. Wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, anampa dunia anayempenda na hata asiyempenda pia. Mwenyezi Mungu humpa dunia yoyote anayemtaka. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, anamruzuku yoyote anayemtaka pasi na hisabu yoyote, pasi na matarajio, pasi na kudhania, pasi na kutaraji hicho anachopewa mtu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib, anampa dunia anayempenda na hata asiyempenda pia anampa dunia. Wala yu'ti dina illa man ahabba, lakini wala yu'ti dina illa man ahabba, hampi dini ila yule aliyempenda. Wala yu'ti dina illa man ahabba, wala hampi dini ila yule aliyempenda. Mtu yoyote aliyeruzukiwa dini, mtu yoyote aliyeruzukiwa tabia njema, mtu yoyote aliyeruzukiwa imani, basi huyo atambue kuwa mtu huyo amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dunia Mwenyezi Mungu anampa yoyote, na dunia ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kisha akakipuuza wala hakukipenda. Kwa hivyo ndiyo maana anampa hiyo dunia anayempenda na hata asiyempenda. Muda wa kuwa yuko duniani atampa akitaka, na asipotaka pia hampi, na anampa anayempenda na asiyempenda, lakini dini hampi ila yule ambaye amempenda. Katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka apate kheri basi humfahamisha katika dini. Kwa hivyo dini, mtu akipewa dini basi atambue kuwa amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman a'tahu faqad ahabba, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa dini basi huyo amempenda. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye uwezo wake, la yaslamu abdun hatta yaslama qalbuhu wa lisanuhu, hasalimiki mja mpaka usalimike moyo wake na ulimi wake. Manake mja hawi yuko salama mpaka moyo wake naye uwe salama na ulimi wake naye uwe salama. Wala yu'minu hatta ya'mana jaruhu bawaiqahu, wala hawi mu'min, yani hapati imani mpaka asalimike jirani yake na shari zake. Yani jirani yako atakapokuwa amesalimika na shari zako, basi tambua wewe umekamilika kiimani na umepewa imani. Wala yaksibu malan min haram, wala hachumi mali ya haram, fayunfiqa minhu, akatoa katika mali hiyo, fayubaraka lah, na akabarikiwa, fayubaraka lahu fihi, na akabarikiwa katika mali hiyo, wala yatasaddaqa bih, wala hatoi sadaka ya mali hiyo, wala yatrukuhu khalfa dhahri, wala haiachi pia nyuma ya mgongo wake, yani baada ya kufa haiachi, illa kana zadahu ila nar, ila hupatikana kwake ziada ya moto, kwa sababu kama mali ameichuma katika haramu, mali ameichuma katika haramu, lakini akaitoa sadaka au akalisha familia, akalisha watoto, au akaiacha baada ya kufa, basi kila inavyozidi kutumika mali ile haimpeleki isipokuwa inampeleka motoni, kwa sababu ameichuma kwa njia za haramu. Kwa hivyo katika jumla ya sifa za mu'min na makarimul akhlaq na katika aqida iliyokuwa sahihi ni kujiepusha na machumo ya haramu. Inna Allaha la yamhu sayyi'a bisayyi, Mwenyezi Mungu hafuti baya kwa baya. Yani huwezi ukafanya baya alafu eti baya hilo lifutwe na baya. Walakin yamhu sayyi'a bilhasana, lakini Mwenyezi Mungu anafuta baya kwa jema. Wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, fuatishia ovu jema litalifuta, maanake lile jema linafuta ovu. Na katika muktadha wa imani, katika mahukumilio ya iman, an yakuna mu'mina hayyan, ni kuwa yule muumini ni mwenye haya. Maanake lazima muumini pia katika sifa za imani ni kujipamba na haya. Katika makarimul akhlaq, jumla ya makarimul akhlaq ni muumini kuwa na haya. Kama mtu hana haya, basi imani yake pia hakuna, kwa sababu vitu viwili hivi, haya na imani, vimefungamanishwa pamoja, vimefungamanishwa pamoja. Yani huwezi ukawa una haya alafu usiwe na imani, huwezi ukawa una imani alafu usiwe na haya. Manake vitu hivi vinaishi pamoja, alhayau ma'al iman, haya pamoja na imani. Kwa hivyo muumini wa kweli katika jumla ya sifa bora ya kujipamba nazo ni kuwa na haya. Lazima muumini awe na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema alhayau minal iman, haya ni katika imani. Yani kujipamba na haya ni dalili ya kwamba mtu huyu ana imani. Walhayau la yati illa bikhairi, na haya haileti isipokuwa kheri. Manake mtu yote mwenye kujipamba na haya anakuwa amepambika kwa imani na imani yake inakuwa iko safi, na wakati huo huo imani ikikamilika, basi kheri nyingi zinamiminika kwa mtu huyo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika matembezi yake alipita mtaa fulani, akamkuta mtu mmoja katika Ansar anamuwaidhi ndugu yake, kumuwaidhi kuhusiana na haya, yani anampa mawaidha kuhusiana na umuhimu wa kujipamba na haya. Baada ya kumsikia Mtume akamwambia, daahu, muache, fa innal hayaa minal iman, muache, hakika haya ni katika imani. Wewe angalia imani yake, je, imani yake iko sawa na imani yake iko juu? Kama imani yake iko juu, basi lazima atakuwa anayo haya, kwa sababu alhayau minal iman, haya ni katika imani. Kwa hivyo katika jumla ya makarimul akhlaki ni kuwa na haya, na muumini lazima ajipambe na tabia njema, na katika jumla ya tabia za muumini ni kuwa na haya. Kwa hivyo imani imefungamanishwa pia na haya. Aqida, lazima uwe na haya, usiwe msema hovyo, usiwe mwenye kuwatukana watu, usiwe mwenye kuwasema watu vibaya, wala usiwe mwenye kufanya mambo ya hovyo hovyo. Lazima ujifunike na haya, kuona haya, kumwona haya Mwenyezi Mungu kwa kuacha kumwasi na kuona haya watu, kwa maana ya kwamba usifanye matendo mabaya mbele zao na usifanye matendo mabaya kabisa. Lakini ikiwa unafanya matendo mabaya kwa kujificha, basi Mwenyezi Mungu anakuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama we Mwenyezi Mungu humuoni, basi yeye anakuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza sana kufanya uadilifu, kuwa na ukweli, kuacha uzushi, Kushikamana na tabia njema kama alivyompamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuwekea wazi katika ibara, katika hadithi nyingine kuhusiana na haya na imani. Asema alhayau wal imanu qurina jami'an, haya na imani ni vitu vilivyokutanishwa pamoja, vimefanywa ni marafiki. Haya na imani ni marafiki wawili hawa, wamekutanishwa pamoja, hawaachani. Fa idha rufia ahaduhuma, basi kikiondoshwa kitu kimojawapo, kama itaondoshwa haya au itaondoshwa imani, rufia al-akharu, na kingine kinaondoshwa. Ndio maana utaona mtu yoyote aliyekosa haya akafanya matendo ya ajabu ajabu, basi imani yake mtu huyo inakuwa ina mashaka, au anaweza akawa hana imani kabisa. Haya ikiondoshwa na imani imeondoshwa, imani ikiondoshwa na haya nayo inaondoshwa. Kwa hivyo ukimwona mtu anafanya matendo ya haya, anafanya matendo ambayo haya kawaida matendo hayo yanatakiwa ni aibu kuyafanya, alafu mtu huyo ikawa anayafanya wazi wazi, basi jua kwamba imani ya mtu huyu imeondoshwa, imani yake imeshuka, imani yake ni dhaifu, au mtu huyo hana imani kabisa, na haya pia anakuwa hana. Kwa hivyo imani inahukumu kwamba muumini, imani inamhukumu muumini kuwa na huruma pia. Katika jumla ya makarimul akhlaki ni kuwa na huruma. Lazima muumini ajipambe na huruma, ajipambe na huruma. Imani, aqida, lazima ndani yake kuwe na huruma, kuwe kuna kuhurumiana, unawahurumia wenzio, unaihurumia nafsi yako, unawahurumia wadogo, unawahurumia wanyonge, unawahurumia wasiokuwa na kitu, unawahurumia watu wazima, unamhurumia mpaka wanyama. Kwa hivyo katika jumla ya makarimul akhlaq ni kuwa na imani. Katika jumla ya imani ni kuwa na huruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man la yarham saghirana wa ya'rifu haqqa kabirana, si katika sisi mtu ambaye lam yarham saghirana, amhurumii mdogo wetu. Yani mtu ambaye hana huruma na watoto wadogo, mtu ambaye hana huruma na wadogo kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo sio katika sisi, yani sio katika Waislamu, sio katika watu wenye imani. Anakosa imani mtu kwa kukosa huruma. Wa yaarifu haqqa kabiran, na anatambua haki ya wakubwa wetu, lakini amekosa kuwa na huruma kwa waliokuwa wadogo kwake. Na makusudio ya huruma hapa sio huruma ile ya maana ya kwamba ni huruma iliyowekewa mpaka maalum. Hapana, ni huruma inayomkusanya mtu na inayokusanya mpaka vitu vingine. Manake ni kuwahurumia watu na kuwahurumia mpaka wanyama pia, na kila kiumbe chenye udhaifu basi lazima kipate huruma ya muumini. Kwa hivyo katika moja katika jumla ya tabia njema ni kuwa na huruma. Lazima mwenye imani mu'min ajipambe na huruma. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lan tu'minu hatta tarahamu, hamtokuwa na imani iliyokuwa ya sawasawa, hatta tarahamu, mpaka muhurumiane, mpaka mfanyiane huruma. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Kwa hivyo sifa za waumini, sifa za imani ni kujipamba mtu na huruma. Ni lazima mwenye imani awe na huruma, manake akikosa kuwa na huruma imani yake itakuwa ina mashaka. Na katika jumla ya sifa za mu'min ambazo ni katika makarimul akhlaq ni kuwa muumini Muislamu lazima awe ni mwenye kusubiri, lazima awe ni mwenye kujipamba na subira. Subira ni katika tabia kubwa sana nzuri na ni katika jambo kubwa sana. Muumini yoyote mwenye imani lazima ajipambe na subira, lazima moyo wake uwe na subira, lazima awe ni mwenye kusubiri tena mwenye kumwachia Mwenyezi Mungu, yani muhtasiban, swabiran muhtasiban, awe ni mwenye kusubiri, mwenye kumtakashia Mwenyezi Mungu amali. Kila anachokifanya basi awe anakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kusubiri kuko katika kusubiri kwa namna nyingi. Kuna kusubiri juu ya taa, maana yake ni kuvumilia kutekeleza taa, kusubiri juu ya kufanya ibada, na kuna kusubiri juu ya kuacha kufanya maasi. Kuna kusubiri juu ya kusubiri kwa kupata matatizo, kuna kusubiri juu ya kusubiri kwa kupata misiba. Subira imegawanyika katika kila eneo, imegawanyika katika kila eneo, katika kila mahala subira inaingia. Kwa hivyo mu'min lazima ajipambe na subira, na subira ni min makarimil akhlaki, ni katika tabia njema. Kwa hivyo imani na makarimul akhlaki ni vitu viwili vyenye kufungamana. Mu'min kuwa na subira ni katika hali ya namna gani? Radhiyan bima qaddarahu Allah, ni kuridhia na kile ambacho amekikadiria Mwenyezi Mungu kwake. Mtume anasema warudha bima qasama Allahu lak, ridhia kile alichokugaia Mwenyezi Mungu, kile ambacho Mwenyezi Mungu kakupa, hata kama ni kidogo, ridhia. Sasa kuridhia ni kusubiri, na kuridhia ni kumtakashia Mwenyezi Mungu amali, na ndiyo kujipamba na subira kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, kathura au kalla, kimekuwa kingi au kimekuwa kidogo, basi ni kukipokea na kukiridhia bila ya kulalamika, kuona umepunjwa, kuona umekosa, kuona umedhulumiwa. Basi ni lazima kila mu'min ajipambe na sifa ya subira, ajipambe na sifa ya kuridhia na kuridhika kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya, sio katika sisi mwenye kupiga uso. Latama alkhududa ni yule mtu anayepatwa na msiba alafu akawa anapiga piga uso wake, au akawa anapasua lisani. Lisani ni nguo, anapasua kosi ya nguo aliyovaa. Kapatwa na msiba akawa anapiga mayowe huku anachana chana nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, manake vitendo hivyo sio katika vitendo vya waumini, sio katika vitendo vya akida, sio katika vitendo vya Kiislamu. Kwa hivyo itakapothibiti imani katika moyo, itakapothibiti vizuri imani katika moyo, atapokea muumini kila ambalo linamjia yeye katika mambo yenye kuumiza na katika mambo pia yenye kufurahisha, atapokea kwa kusubiri. Pale imani itakapokuwa imethibiti vizuri katika moyo, basi lolote litakalokuja mbele yake muumini atalipokea kwa namna yoyote vile, vyovyote litakavyokuwa, liwe jambo hilo ni lenye kuumiza, liwe jambo hilo ni lenye kufurahisha, yeye atalipokea kwa kufanya subira, tena subira iliyokuwa njema, subira iliyokuwa nzuri kabisa, kwa sababu atajua kwamba yote ni kheri, yote ni kheri. Kupata msiba ni kheri, kupata maumivu ni kheri, kupata furaha ni kheri, kupata raha pia ni kheri, kwa sababu mambo yote yanompata muumini ni kheri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban, Mtume amesema ajaban li amri lmumin, ni ajabu iliyoje kwa hali ya mumin. Inna amrahu kulluhu khair, mambo yake yote muumini ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni ajabu iliyoje kwa mumin, kwani hakika muumini mambo yake yote ni kheri, hana jambo ambalo hata moja likawa sio la kheri mumin, na ile kheri haioni isipokuwa mumin yule mwenye imani ambaye imani yake imethibiti vizuri katika moyo wake, ndio anaona kheri, lakini asiyekuwa mumin hawezi kuiona kheri hiyo. In asabahu sarra, ikimpata furaha shakara, mumin anashukuru. Akipatwa na furaha muumini anashukuru, anashukuru. Sasa kule kushukuru ni kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, Mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo kushukuru ni kheri. Muumini akipata furaha anashukuru, fakana khairan la, kunakuwa kule kushukuru ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dharrau sabara, na yakimpata yeye madhara anasubiri, fakana khairan la, kwa hivyo inakuwa kule kusubiri ni kheri kwake. Kwa hivyo hayo ndiyo maajabu ya hali ya mu'min, akipata kheri kwake ni furaha na anashukuru, na kushukuru ni kheri kwake, na akipata shari kwake ni huzuni, na huzuni anasubiri, na kusubiri ni kheri kwake. Na subira haina malipo ila pepo. Malipo ya subira ni makubwa mno, na malipo yake ni pepo. Fasabru la jazaa illa aljanna, subira haina malipo isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo muumini wa kweli, muumini yoyote haogopi kupatwa na misiba. Muumini wa kweli haogopi kupatwa na misiba, isipokuwa muumini wa kweli anaogopa madhambi, anaogopa madhambi na mambo mabaya. Huyo ndio muumini wa kweli. Anaogopa, anachoogopa yeye ni kupata dhambi na kufikwa na mambo mabaya, yani na kuwa na tabia mbaya. Muumini wa kweli ndiyo kitu anachokiogopa, lakini haogopi misiba. Yakhafu minadhunubi, muumini wa kweli anaogopa madhambi, wasayiati, na maovu anayaogopa, wasuul akhlaqi, na tabia mbaya. Muumini ndio anazoziogopa, lakini haogopi kupatwa na misiba. Msiba kwa muumini ni kitu kidogo mno, wala sio kitu chenye kumtatiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitwambia, innal mu'mina yara dhunubahu fawqahu kaljabal, hakika muumini wa kweli ni yule ambaye anaziona dhambi zake juu yake ni kama jabali, anaona ni kama jabali linalotaka kumwangukia. Manake anajisikia vibaya sana anapopata madhambi au anapoona yeye anapojihisi kuwa ana dhambi. Muumini anaogopa dhambi, anaziona dhambi juu yake ni kama jabali linalotaka kumwangukia. Yakhafu an yaqa alayhi, anaogopa jabali hilo lisije likamwangukia. Hiyo ndiyo sifa ya mumin na ndiyo hali ya mumin. Wa innal fajira, na hakika mtu muovu sasa, yara dhunubahu, anaziona dhambi zake, kadhubabin marra ala anfihi, ni kama nzi tu aliyepita kwenye pua yake, fa atarahu, akamfukuza. Mtu muovu dhambi haoni kitu, yani haoni kitu, anaona dhambi si lolote si chochote. Huyo ni mtu muovu, mtu ambaye hajali kufanya dhambi, anaona madhambi kwake ni kama hakuna kitu, basi huyo ni mtu muovu. Lakini muumini dhambi ndogo tu inamshughulisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hivyo muumini lazima aogope, hata kama ni dhambi ndogo anaogopa, anaona ni kama jabali liko juu yake linataka kumwangukia. Lakini muovu dhambi hata iwe kubwa kiasi gani, anaona ni kama nzi tu aliyepita usoni mwake akamfukuza, basi yani anaona kitu kidogo sana. Ni tofauti kubwa sana kati ya muumini na kati ya mtu muovu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hakuna budi kwa muumini lazima kujipamba na tabia njema, kwa sababu tabia njema na imani ni vitu viwili vyenye kufungamana, haviachani. Tabia njema pamoja na akida ya Muislamu ni vitu viwili vyenye kufungana pamoja, haviachani. Ni vitu viwili ambavyo vimefungamanishwa pamoja, haviwezi kuachana. Yaani huwezi ukaiweka akida mbali na tabia njema ukaziweka mbali. Kwa hivyo muumini wa kweli ni yule ambaye anahangaika katika kutafuta tabia njema, anahangaika katika kujipamba na tabia njema na kujipamba na sifa nzuri. Huyo ndio muumini wa kweli. Lengo ni ili ipate kukamilika imani yake, na lengo ili tabia njema zile zipate kuwa nzito ndani ya mizani yake siku ya Kiyama. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tujitahidi katika kuzitafuta tabia njema, tujitahidi katika kujipamba kwa tabia njema.
ili aqida yetu na imani yetu ziweze kupanda na ili tuweze kupata mema mengi na makubwa zaidi katika mizani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuongoze na atuwafikishe katika kujipamba na tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie imani zetu ziweze kuwa juu, ziweze kufungamana pamoja na tabia njema, ili tuweze kupata salama siku ya Kiyama. Wa ila huna aqulu wassalamu alaikum wal afwa minkum.